Kiongozi wa serikali aliyemtesa na kumuua mwanaye wa kumzaa. Hii tunaita zaidi ya ukatili au ni zaidi ya roho mbaya. Tumeshazoea kusikia kwamba viongozi wengi wa kiserikali wako vizuri sana katika kutetea watoto zao, lakini historia hii inayokuletea leo ni imekaa tofauti kidogo. Historia inatuambia kwamba viongozi wengi waliopita walifanya ukatili wa aina mbalimbali ili kulinda hadhi au nyadhifa zao. Kwa mfano, Mfalme Henry wa nane wa nchini Uingereza anakumbukwa kwa kuwakata vichwa wake zake wawili na binamu zake kadhaa katika utawala wake. Hata mlimbwende tunayemtambua au tunayemjua kwa sifa zake zilizoenea duniani anayekwenda kwa jina la Cleopatra, naye aliisha shiriki kwenye mauaji ya ndugu zake watatu, akiwemo mumeo wa kwanza ambaye alikuwa ni binamu yake pia wa damu. Akamuua dada yake na kisha akamuua mume wake wa pili ili kumfanya mwana Cleopatra kuwa kiongozi mwenza. Naye kiongozi Atahualpa, mfalme wa mwisho wa falme ya Inca au Peru ya sasa, aliamuru kuuawa kwa kaka yake wa kambo kutoka gerezani, gereza la Uhispania. Wakati haya yanafanyika na kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu, kuna huyu mwamba wa kuitwa PeterTheGreat kutoka nchini Urusi. Peter wa kwanza anayejulikana zaidi kama PeterTheGreat kwa ujumla anasifiwa kwa kuifanya Urusi kuwa nchi ya kisasa zaidi wakati akiwa mfalme kuanzia mwaka wa 1682 hadi kifo chake mnamo mwaka wa 1725. Alifanya mambo kadhaa wa kadha ambayo yanakumbukwa mpaka leo. Kwanza ni kufanya mabadiliko makubwa katika serikali kwa kubadilisha kalenda ya Kirusi na pia kubadilisha alfabeti za Kirusi huku akiingilia uhuru wa kanisa la Waorthodox. Pia alianzisha uhuru au ushuru ulioitwa ushuru wa ndevu ili kuweza kukuza uchumi wa Urusi uweze kufanana na nchi nyingine za magharibi. Katika kuiongezea Urusi thamani, Peter aliunda jeshi la kwanza la majini la Urusi lililokuwa machachari na kusababisha kushinda vita nyingi kwenye ardhi iliyotekwa kutoka Sweden, ambaye alikuwa ni mpinzani wake mkuu. Akaanzisha jiji maarufu la St. Petersburg na kisha kuuhamisha mji mkuu huko kutoka Moscow. Si wote waliofurahishwa na aliyokuwa akiyafanya Peter. Hii ni kuanzia katika ngazi ya familia kwenda mpaka jeshini. Mtoto wake mkubwa aliyeitwa Tsarevich Alex, ambaye wengi walimtazamia kuja kuwa mrithi wake, alikuwa na mawazo tofauti kidogo na baba yake. Mama ya Alex aliyeitwa Eudoxia alikuwa mcha Mungu na ndoa yake na Peter ilionekana kuwa ngumu, na mnamo mwaka wa 1698 Alex alipokuwa na umri wa miaka 8, Peter alimwacha mkewe na kumlazimisha kwenda kuishi kwenye nyumba ya watawa, na kuanzia wakati huo na kuendelea Alex alilelewa zaidi na shangazi zake kama ilivyokuwa ada kwa watoto wengine wa watawala katika Ulaya na kwingineko. Alex hakumuona baba yake mara kwa mara, kwani mzee huyu alitumia muda mwingi wa enzi yake kupigana na Waottoman na Wasweden, pia mataifa mengi kuzunguka Ulaya Magharibi. Umbali huu uliibua ufa katika mahusiano ya baba na mtoto. Akiwa kijana, Alex akapewa majukumu kadhaa ndani ya jeshi la baba yake, hasa kwenye mambo ya kuhifadhi vifaa, silaha na vyakula, na pia akashiriki sana kwenye vita vya utawala vya mwaka wa 1708 ambapo Urusi ilivamia Sweden na wao kufeli vibaya sana. Mabadiliko makubwa yalianza kuonekana mnamo mwaka wa 1711 pale Peter alipoamua kumtafutia mke mwanaye, na mke huyu alikuwa ni binti princess kutoka Ujerumani aliitwa Charlotte. Kulazimishana huku kukamfanya Alex awe ni mume mwenye makasiriko, chuki na kutomjali mkewe. Ndoa hii ilizaa watoto wawili, ambapo mtoto wa pili alifariki na mama yake wakati wa kujifungua mnamo mwaka wa 1715. Wakati huo Alex alikuwa ameanza uhusiano wa nje ya ndoa na Self Afrosina Fedorov. Alex hakuwahi kumsamehe baba yake, alikuwa bado na uchungu juu ya kufukuzwa kwa mama yake mzazi. Alex hakuhudhuria harusi ya baba yake ya mwaka wa 1712 alipokuwa akioa mke wake wa pili Catherine. Uhusiano wa baba na mwana ulivunjika rasmi mnamo Oktoba 1715 wakati Peter alipomwandikia Alex barua akimlaumu mwanaye kwa kuwa dhaifu jeshini, na yeye alimtaka kuwa shujaa wa kijeshi. Katika ili Peter alimtishia kumnyima urithi mwanaye huyo na kusema ni bora kumpa urithi Mtu wa nje kabisa ya familia. Lengo la Peter kumfokea mwanaye na kumtishia kumnyima urithi ilikuwa ni kumtaka mwanaye kujirudi. Kumbe Alex naye alikuwa na mawazo yake binafsi. Tukutane katika sehemu ya pili ya kuendeleza mwendelezo huu kujua ni mawazo yapi hayo aliyokuwa nayo Alex juu ya baba yake, na msimuliaji wako Anko Baba.